Afu Konde Gang kwani ipo? Afu Konde Gang kwani ipo?
Ati?
Kwani Konde Gang ipo? Au msanii wa Konde Gang pale ni nani? Limewashuka shu, hawana a hawana ba. Huwezi achana nayo. Huwezi achana nayo. Nijibu we, kuna Konde Gang hapo? Nijibu we, kuna Konde Gang hapo?
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Yes, ebana mtazamaji wa PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy hapo harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao tukaona mambo yasiwe mengi, tukamtafuta dada yetu hapa Zuena, tupige naye story mbili tatu kuhusu kitu ambacho kinaendelea kwa sasa kati ya mwanamuziki Harmonize na mwanamuziki Anjella. Anjella bwana alikuwa anafanya muziki wa Bongo Flava akiwa chini ya mwanamuziki Harmonize, na uamuzi ambao aliufanya Harmonize ni kumuondoa Anjella kwenye lebo ya Konde Gang. Dada Zuena, mambo vipi?
Poa, mambo.
Shwari.
Shwari za siku.
Salama, naona umependeza kweli kweli siku hizi.
Jua kali ndo habari ya mjini.
Unakula vizuri sasa hivi.
Tunaishije nadhani?
Kuigiza kunalipa dadangu.
Alhamdulillah.
Sawa sawa. Ulionaje kitendo ambacho Harmonize alikifanya kumuondoa mdogo wako Anjella kwenye lebo ya Konde Gang? Karibu.
Unajua kuna hali fulani wasanii tunatakiwa kupewa heshima. Wasanii wa kike tunadharaulika. Yaani kama aliweza kumleta Anjella kwa mbwembwe zile Konde Gang na waandishi wa habari, anataka kumtibia, sijui miguu imejaa maji, sijui miguu ina nini. Pia hata kumuondoa angemfanyia hivyo. Afu Konde Gang kwani ipo?
Ati?
Kwani Konde Gang ipo? Au msanii wa Konde Gang pale ni nani? Kwa sababu Killy hayupo, Chidi hayupo. Yule nani aliondoka, nani wanamuita nani yule mwenye Vilasta?
Country Boy.
Jina lake Country Boy. Mwanamuziki fulani hivi mzuri hayupo. Kabaki Makonde mwenzie. Yaani tusipepese macho kwamba tunataka tupepese macho, sijui nini. Harmonize amekosea. Anjella ni mtoto wa kike. Kampa haki ya kuwa naye, na hata alivyokuwa anamuondoa basi tungeona mafanikio. Diamond atazidi kuwapiga fimbo kila siku. Kila siku. Wale wengine na wenyewe wametoka kwa Alikiba mbwembwe kibao, yako wapi? Unaondoka kwa Alikiba unaandika barua Instagram, yako wapi? Limewashuka shu, hawana a hawana ba. Hawana mia, hawana bia. Nimeumia sana. Hawamuoni mwenzao Zuchu, Diamond kammanage Zuchu anaishi vizuri. Zuchu Zuchu kweli. Sio Zuhura. Kwa sababu kuna utofauti wa Zuchu na Zuhura. Zuhura ana Zuhura kweli, lakini Zuchu Zuchuchu. Zuchu kweli kweli, yani Zuchu Zuchuchu. Anjella ana utofauti wa Anjella na Anjella. Yani yule yule ni Anjella. Hana utofauti, hangai, hana, yani sura imepooza kama ya Dazu hapa. Harmonize umepuyanga, umekosea. Unapotaka kumwacha mtu, muache angalau ana nafasi. Sio unamwacha mtu hana nafasi yoyote. Hili limefika.
Amemwacha kienyeji, ameandika ujumbe mrefu sana kwenye Instagram kwamba Anjella yuko free, yoyote ambaye anatamani kufanya naye kazi aje amchukue.
Maisha haya.
Na Harmonize anasema kwamba hawezi kumlipisha chochote mwanadada Anjella.
Amlipisha amempa nini? Anamlipisha kitu gani? Amempa kitu gani?
Siwezi kumlipisha chochote huyu binti.
Anamlipisha ana nini? Yaani anamlipisha, labda naomba nikuulize swali. Anjella ana nini mjini? Na unavomwacha mwache hata angalau ana muonekano.
Hatujawahi kumuona Anjella akipata show binafsi, labda Anjella akienda kupiga show Mwanza, Anjella amepata show labda Morogoro. Labda ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinakwamisha ama vinasababisha mwanadada Anjella kuto kupata show binafsi? Kwa mtazamo wako ulikuwa unaona ni nini?
Mimi nahisi Harmonize alikurupuka kumchukua Anjella. Alikurupuka kumchukua Anjella.
Harmonize.
Ehe. Hakuweka mikakati iliyo sahihi. Anjella hajawahi kufanya show yake binafsi. Alitaka kumuonyesha Diamond kwamba yeye anaweza kusimama kwa miguu. Ndipo kilichomko. Yaani aliangalia alipojikwalia.
Yani alipodondokea, alipojikwalia hakupaangalia. Kwa hiyo kile kijiwe kilichomdondosha hakuking'oa. Yani yule alitembea na mifumo ya WCB. Huwezi achana nayo. Yani usitake kushindana na anayeweza. Harmonize alitaka kushindana na anayeweza. Yani mimi nikashindane na bosi wangu, litanikuta jambo, kilichomkuta ndicho hicho. Nijibu wewe, kuna Konde Gang hapo?
Haipo tena.
Sasa yani mwisho wa siku ni kwamba amemdhalilisha Anjella na kajizalilisha yeye kwamba hana uwezo wa kummanage msanii yoyote. Ndio maana kubwa.
Ndio kilichotokea hapo.
Kamdhalilisha Anjella kwa kumfanya akose pa kulala na hangaike pa kulala. Akose hata simu. Saizi Anjella anamiliki kisimu kidogo. Kama ulikuwa hujui, mimi ndo nakupa za ndani kabisa. Hana simu, anamiliki kitochi. Ama wengine wanaita kiswaswadu. Kutoka kwenye iPhone sijui ngapi huko alikuwa na macho matatu. Na hiyo macho matatu yenyewe pia sio kwamba kanunuliwa na Konde Gang.
Umezungumza hapa kwamba Harmonize alikuwa bado hajajipanga, yani Harmonize alitakiwa ajiendeshe yeye mwenyewe na wala sio kusimamia wasanii. Harmonize alikuwa hajajipanga labda kwa vitu gani?
Alikuwa bado hajajipanga. Kumanage watu ni mtihani baba. Shehe, kumanage watu ni mtihani. Watu wanatakiwa kula, wanatakiwa kuvaa, wanatakiwa kulala, wanatakiwa kuishi. Sio tu wanalala. Yaani issue sio kulala. Kama kulala watu wanalala, Kariakoo watu wanalala. Pale nje watu wanatandika maboksi wanalala. Msanii analala. Msanii aishi. Msanii apendeze.
Kwamba akitoka hivi mtaani wasema huyo msanii wa Harmonize huyo.
Yes, huyo ni msanii wa Harmonize. Yule msanii wa Konde Gang. Lakini Harmonize alikuwa akienda sehemu yoyote ashtui. Yaani sio yeye, yeye anashtua, wasanii wake wanashtua. Na wasanii wengine jamani, msikurupuke kama chafya. Angalieni mmeenda kwenye management ipi. Mnakurupuka mwisho wa siku yanakukuteni kama ya Anjella. Harmonize kumanage watu hawezi, anaweza kujimanage yeye na mapenzi yake. Harmonize anajitizama yeye na mpenzi wake, sio anamtizama mtu mwingine, ila atafika kuanza
Sasa mbona alijinadi sana, mimi ndio tembo, mimi natambulisha wasanii na kwenda kuwasimamia kwenye kazi zao za muziki.
Ndo tembo kashindwa sasa na mkonga wake. Si watu wanasema tembo ashindwi na mkonga wake. Huyu tembo wetu kashindwa na mkonga wake.
Aliwatambulisha kwa mbwembwe nyingi sana na watu waliona na wakasema kweli tupo tayari kabisa kuona jinsi gani Harmonize unasaidia vijana.
Na ndio watu pia wanalalamika. Kama tuliweza kusema asante sana, na ndio sisi tunasema kakosea sana. Kwa sababu watu ndo sisi, na sisi ndo tunaona, na sisi ndo tunashabikia miziki yao. Na sisi ndo tunacheza na kujisnap. Na sisi hawa hawa sasa wanamuziki, sisi waigizaji tunawasupport sana kuliko wao kutusupport sisi. Sisi waigizaji tunawasupport sana wanamuziki kuliko wanamuziki kutusupport sisi waigizaji. Tunacheza nyimbo zao kama tumetumwa. Lakini mwisho wa siku haya ucheze nini? Mabata madogo madogo. Si lazima ucheze nyimbo zao. Na we kidogo uonekane umecheza. Ndio hivyo.
Sawa. Tumeona machawa wamezungumza maneno mengi sana baada ya Anjella kuondoka pale. Kuna Baba Levo amezungumza mambo yake, Mwijaku na amezungumza mambo yake, na inasemekana kwamba machawa hawa ndio wamechangia kuondoka kwa Anjella pale kwa Harmonize.
Kwani Anjella alikuwa na chawa? Mwijaku ni chawa wa Anjella?
Wale machawa ndio wapambe wale.
Wapambe wa Anjella? Harmonize kakurupuka, Anjella kaachwa vibaya. Mimi masikitiko yangu, Anjella kaachwa vibaya. Yaani naumia.
Ameachwa kama hathaminiwi.
Ndio maana ya kuachwa vibaya. Hana chake, hasaminiwi.
Labda ukikutana na Harmonize utamwambia neno lipi, kwa sababu Harmonize ameshamuondoa Anjella kwenye lebo ya Konde Gang.
Mimi nitamwambia hivi, bro, usichukue wasanii kama huna uwezo nao. Na wakati huu uliopo ni wakati wa ushindani. Usirudie kufanya hivi kwa watoto wa kike. Watoto wa kike tunateseka, unajua.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania